Wake mzungu hawakuachana bado, hawakuachana. Waliamua kutoa mapenzi yao social media, maana kuna watu walikuwa wamejazana hapa, wana kazi ya kuleta mshene kwa mzungu, mshene kwa EMMASHIRI. Wakagombana, vita kubwa zikaanza, vita kubwa zikaanza. Sasa basi wakakubaliana kwamba mapenzi yao ni private, hayahusiani na mambo ya TikTok. Ndio maana siku zote siku hizi hamuoni pamoja, which is walifanya vizuri. Wapo kwa WhatsApp, kila kitu kinaongeleka. Na EMMASHIRI anaenda Amerika, kwa taarifa yenu. Yes, EMMASHIRI anaenda Amerika every very soon. Mpenzi wake ni ule ule. EMMASHIRI sio malaya, hapana. Ni mwanamke ambaye sio penda penda, hapana, anapenda mtu mmoja. Hiyo chai iliponifikia nikasema, majirani huku nje wanajua wameachana, kumbe hawakuachana guys, wako wamekamatana kama matanye, wanapendana kuliko kila kitu. Lakini mapenzi yao waliamua kuyatoa hapa hapa kwenye mitandao kwa sababu watu wanawagombanisha sana sana sana. Kuna watu walitoka hapa wakamfuata mzungu, wakaenda kumsemea EMMASHIRI uongo. Imagine eti kwamba anachiti, anatoka na wanaume na wanawake, which is ni uongo, ilikuwa ni kumharibia. Guys, binadamu ni wabaya. Tena waliopeleka umbea ni watu wa karibu wa EMMASHIRI kumharibia. Watu wa karibu wa EMMASHIRI ndo walomzunguka, wakamfuata mzungu, wakamjaza maneno, wakamjaza maneno maneno, mzungu akakasirika.
Ukoaje?
Niko poa?
Ni vile nafuatanga live zako tu sijui kama we ni wa kwetu.
Sitaki watu wa kwetu, shuka.
Kumanina.
Tukutanie nyumbani. Mama zenyu ndio wako muziki wakinisengenya, unaniambia mimi ni wa kwenu. Nilisema mtu yeyote wa kwetu asiniambie ni wa kwetu, sitaki urafiki.
We, EMMASHIRI akaambia, tulipendana mapenzi yetu bila watu wa TikTok. So from today, from now, mapenzi ni nje ya TikTok. Tukiingia mitandaoni, wacha watu wajue tumeachana mpaka siku tutaoana au tutakutana. Na histori ni kwamba EMMASHIRI kutoa hii mahari ametoa mwenyewe ni kwa sababu safari yake ya kwenda majuu imekaribia pia. Ili ikifika kwa hiyo ni rahisi, nyumbani wanakuwa hawamdai kitu. Life is private. Congratulations.
Ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Alright, ladies and gentlemen, hii ni simulizi ya harusi ya EMMASHIRI wakiwa na huyo mwanamke mwenzake kwa jina Desree. Huyo Desree, ladies and gentlemen, alikuwa anaolewa, lakini alikuwa anaolewa kama ghost, unaona? Yaani mwanamke anaenda anafanya wedding kwao kwa boma na anaambia Wakenya ya kwamba ni yeye anajioa, kwa sababu mahali pale watu walingojea kuona huyo mwenye anaolewa na yeye ama mwenye anaoa, lakini watu hawakuona, unaona? So sasa hivi nimeweza kukuja hapa guys kuambia ya kwamba wazazi wa EMMASHIRI sasa hivi wako taabani, wamejiweza kujiingiza kwa shida ambayo sasa hivi hawatajitoa. Sasa hivi maisha yao iko in danger. Sasa hivi wanafaa kukua hata wananunuliwa shamba watoke huko Ukambani, kwa sababu guys, wameweza kushtua watu kuona kwamba mtoto wao ameoa jini. Guys, ni harusi gani hii yenye ambayo haihudhuriwi na kanisa? Ni harusi gani hii ambayo inahudhuriwa tu na friends wako kutoka TikTok? Harusi yenye hata hauexplaini watu unaoa nani ama unaolewa na nani. Wewe umeandika tu pale ya kwamba ati hii ni wedding na ni wewe unajioa. Aje aje. Alafu unakuja kwa mtandao kulia kuambia watu ya kwamba ati kanisa ya kwenyu, kanisa ya Kikatoliki ilikufail. Hawaku show up kwa harusi yako kwa sababu walikuwa wanafaa kukuja kukushikanisha na nani? Sheria za kanisa my friend, unafaa mwenzako aulize ya kwamba do you agree to take your partner bla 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 kwa jina fulani fulani to be Your wedded husband ama your wedded wife until death do you apart. Sasa pale nikuulize, walikuwa wanafaa kuambia hewa?
I was failed by the church that I grew up going to. I used to believe the reason as to why we have priests, we have sisters, we have pastors. The church that I grew up in failed me. They refused to do the mass a day before my event. I don't think that was right. I forgive you. LGBTQ should not be associated with what I did. I believe the Bible says, do not judge. The same Bible yenye munasoma, it's the same Bible that I read. Sijui itaitoka kwa roho yangu lini. That thing about the mass, akiyo kitu inaniuma. Everyone deserves a chance. I deserved that mass. I deserved it. I did deserve it. I do not see a reason as to why. Kwani niwaulize, Yesu alikuja kurescue wale watu wazuri ama wale wabaya? May God forgive you. Anyways, thank you so much, guys. Have a good one. That's what I wanted to say. Thank you for gracing my event. Thank you for coming to grab those blessings with me. Niko sure tulizibeba hizo baraka, tulizibeba. I'm so sure tulizibeba hizo baraka.
Walikuwa wanafaa kuambia jini ya kwamba do you take EMMASHIR to be your lawfully wedded husband? Kwa sababu yeye ndio mwanaume na yeye ndio mwenye kuoana. Sasa guys, huyu mwanamke ameoa jini. Sasa hivi my friend, wacha nikwambie, hata majirani sasa hivi hawana amani. Huyu mwanamke my friend, huyo mzungu wake sasa hivi watu wanasema ni jini. Huko TikTok mambo imeharibika. Majirani Boscan, ladies and gentlemen, sasa hivi ndio anafungua Wakenya macho, anaambiwa Wakenya ya kwamba huyu mwanamke alisema ameachananga na yule mzungu wake tajiri, yule mwanamke kwa jina Desiree alisema waliachananga na aka move on, na pia vile vile huyo mwanamke aka move on. Lakini huyu mwanamke alipo move on hajawahi kutuonyesha ali move on na nani, hajawahi onyesha Wakenya sasa hivi ana date nani, unaona. Lakini ukiangalia anasema kwa harusi on Friday ndio walipeleka mahari kwao. On Friday wakati anafanya harusi on 27th, guys, on 27th wakati amepeleka mahari on Friday guys, huyu mwanamke mwezi wa tatu tuliona akibagain mahari yake na huyo mpenzi wake kwa jina Desiree, huyo mzungu, mwezi wa tatu. Alafu guys, wamekuanga tu pamoja, huyo mwanamke wamekuwa wakienjoy mapenzi pamoja, wamekuwa wakionekana kwa mavilabu, wamekuwa wakionekana kwa mahoteli, wamekuwa wakionekana my friend kwa mahoteli kubwa kubwa Mombasa, wapi, wakikula bata kwa beach. Huyo mwanamke my friend, ile kupenda anapenda huyo EMMASHIRI, ladies and gentlemen, hao ni watu hawawezi achana. Hao ni watu hawawezi wakaachana. Lakini guys, baada ya huyo mwanamke kwenda kubargain dawari yake, ladies and gentlemen, hiyo story haikuland vizuri kwa masikio ya wanakijiji wa Ukambani pamoja na kanisa yenye huyo mama ya huyo Emma anaendanga. So baba ya Emma, guys, wacha nikuambie, watu wamekuwa wakimuuliza, wewe unakubali aje mtoto wako kuolewa na mwanamke mwenzake? Hatukatai, yes, Kenya kuna kuanga na watu wa mrengo, lakini my friend, haikuangi public namna hii. Wacha tusikiange tu ya kwamba mtoto wako ameekana na mwanamke mwingine huko Nairobi, lakini my friend, to go to an extent ya kwamba mtoto wako anakuja kwa boma analeta ushetani, ati ana negotiate kuhusu dawari yake, na hapo hakuna in-laws. Hiyo ilisikika wapi? Hiyo ilisikika wapi? So tangu wakati huo guys, hiyo familia imekuwa ikipigwa vita, na akaambianga huyo mtoto wake EMMASHIRI, ama wakaambianga huyo mtoto wao, sasa itabidi sasa hii harusi yako ujue vile utaifanya, in a way that hawa watu hawata notice unafanya harusi na huyo mwanamke, kwa sababu already tushakula mahari. Sasa wamekuwa wakijifanya walitengana, lakini hii harusi bado inaendelea. So walikuwa nataka hii harusi imalizike, baada ya kumalizika alafu akuja ambie watu ya kwamba wamerudiana. Guys, ni uchungu sana, lakini watu si wajinga. Kama hamwezi explainia kanisa, mwanamke mwenye unaoa, mwanamke lazima uambie kanisa ya kwamba huyu ni mpenzi wangu na hako hivi, sijampost kwa muda fulani, ama ni kwa nini nafanya naye harusi na hayuko. Lazima uexplainie kanisa, naye kanisa ikuelewe, ndio wakuja wakushikanishe. Lakini kanisa kama haikuelewi, ni nani mwingine mwenye anaweza kukuelewa? Kwa sababu the only people wenye wanakuelewa ni wazazi wako, kwa sababu umaskini ndio inafanya wafanye vile. Kwa sababu inasemekana my friend, hiyo dawa yenye na ambayo huyo mzungu alilipa kwenyu guys, inasemekana zilikuwa mamilioni, zilikuwa pesa mingi sana. Hakuna vile wazazi wako wangekataa. Kwa hivyo ni umaskini ndio ilifanya wazazi wako waka accept hiyo mali. Lakini guys, mimi vitu ninaonanga, wewe unachukua mtoto wako msichana mwenye ulizalishwangwa kabla haujabadilika kukuwa mwanamrengo, my friend, unashikana shikana na mwanamke mwenzako, unachukua mtoto wako mnaenda naye Mombasa, mnacheza cheza naye kwa beach, ukimpost kwa mtandao, ukionyeshanga watu vile na kwamba wewe unapendana. My friend, unaonyesha nini mtoto? Hizi ni tabia gani mnaonyesha watoto? Sasa huyu mtoto my friend anagrow akiwa aje? Mnanyonyana kwa nyumba mbele ya mtoto msichana. Huyu mtoto mnamfundisha tabia gani? Watu wa kanisa walingoja siku ya harusi wakaboycott hiyo harusi, hawakukuja. The only person mwenye alikuja na ndio alishikanisha harusi ya jini na binadamu ni fadha mmoja ambaye ni kama hata yeye ndiye alielewa huyu mwanamke vizuri. Labda huenda ikawa huyo fadha ni mwanamrengo, ni hao mafadha mnasikianga kwa Catholic guys, ati wanakulwangwa nyuma ama wanakulananga nyuma. Yeye ndio aliamua kukuja kushikanisha harusi. Kama sio yeye guys, hiyo harusi haingeshikanishwa. Na hiyo harusi vile ilishikanishwa guys, let me tell you guys, hakuna hata mwenye anaelewa. Hata watu wenye walikuwa wamehudhuria, wakina Peter Kioi guys, wakina MC Chris guys, wakina Cindy Baby, wakina Nyakwar, ladies and gentlemen, watu wote wakina Faith, wenye ule Faith mwenye alipelekeanga Pastor Kanyari condom kwa madhabahu guys na Aremis, hata yeye pia alishiriki. Yule ex wa Peter Kioi, yule mwanamke mwenye aliachananga na Peter Kioi guys vibaya sana, akaenda akanyongesha Big Daddy pia vile vile alionekana pia kwa hiyo harusi strange, wakiwa na Collins wakifanya content huku wakikisiana kisiana. So inasemekana the reason why walikuwa wanakisiana kisiana namna hii mbele ya Peter Kioi ni kwamba walikuwa wanajaribu kufilisha Peter Kioi, ndio Peter Kioi aamue kumrudia. Guys, ni uchungu sana hii harusi guys, ni harusi na ambayo guys ilikuwa harusi ya upuzi sana. Huyu mwanamke EMMASHIRI anaona sisi ni matako yake, anaona sisi ni matako yake, anaambia watu ya kwamba anaoa mtu mwenye Hatuoni, yeye tu ndiye anamuona. Anaoa ama anaolewa na mtu mwenye familia inaona peke yake na sisi hatuoni. Alafu wakati sisi tunasema ya kwamba walikuwa wamejidisguise kwamba waliwachana ndio ili watu wa vijiji wakuwe fooled, waendelee tu na preparations zao. Tunaposema hivyo anasema munasema ati ya kwamba ati mimi niliolewa na mzungu ama nilioa mzungu, juu hata hatuelewi nani ndiye anaoa na nani. Kwa sababu ukiangalia kitu yenye ame advertise pale bana inasema yeye ndiye anaoa. Lakini anaoa nani? Anajioa. Mshawahi wapi mtu akijioa? Kwani ameamua kukuwa president wa Illuminati guys Kenya, ameamua kukuwa president wa mashoga wanawake Kenya. Ndio maana huyu mwanamke anafanya kitu yenye na ambayo watu hawaelewi. Alafu anakuja kwa mtandao, anakuja kulia akisema ya kwamba ati amekuwa failed, ati amekuwa cast out na watu wake wa kijiji, wamuelewi feelings zake. Guys, let me tell you, lazima ukuje urepresent feelings zako kwa watu wa ukoo, kwa watu wa kijiji, kwa Wakenya kwa jumla, uwaexplainie feelings zako vizuri, wazielewe. Kwa sababu my friend, huwezi ukaelezea watu ya kwamba feelings zako hazikuangi kwa wanawake ama kwa wanaume, na ili hali wewe umeproduce mtoto, ulikulwa, ukazalishwa, ukabeba mimba miezi 9, ukazaa mtoto. Huwezi elezea watu ya kwamba ati hauna feelings za kike. Hiyo ni shetani ambayo imekuingia my friend. Lazima utubu, uende kwa madhabahu uombewe my friend, hiyo shetani kutoke. Manake wewe ni mwanamke lakini unajifanya mwanaume. Ni uchungu sana, ni uchungu sana guys. Watu wengi wanasema ya kwamba ati wanaume wenye na ambao wanapinga wanawake kuolewa ama kuoana kwa wanawake kwa wanawake ni kwa sababu hao wanaume pia wanakula wanaume wenzao ama kwa nyumba zao guys, ati wanakula mabibi zao nyuma. Diana Ross my friend ameweza kutukana huyo msichana na pia vile vile akamcongratulate for the first time, akimwambiaga ya kwamba for the first time huyo mwanamke amebehave kama dwanzi mjanja. Mnaona, kwa kuweza kufanya harusi ambayo ni strange, akawa bravery, akafanya kitu na ambacho watu wengi sana wanatakanga kufanya lakini hawawezi. Yeye ndio mwanamke wa kwanza nchini Kenya kuweza kuenda kwa village akaconvince wanavijiji na wanavijiji wakakuja kwa harusi, wakakuja na wakasherekea pamoja. Guys, let me tell you guys, wale watu wenye walikuja kwa harusi, kumbuka walikuja kwa sababu walijua kwa hiyo harusi kutakuwa na mlo. Kulikuwa na outside catering yenye ilikuja pale ikapika vyakula. Huyo mwanamke my friend, inasemekana kwa hiyo harusi kulikuwa na paybill, paybill ambayo sasa hivi inachambwa. Watu wanauliza paybill ilikuwa inafanya nini kwa harusi? EMMASHIRI anasema ya kwamba the reason why alikuwa ameweka paybill ama aliambia watu wasikuje na gift, wakuje tu na gift kwa M-Pesa. The reason ni kwamba the world is cooked. Kuna watu wanaletanga gift kwa harusi yako lakini haujui nia yao ni gani. Mtu anakuja na gift zenye na ambazo ametoa kwa mganga ama amepulizia juju, anakuletea hizo gift my friend, kule unaenda nazo my friend, zinaenda zinakuharibu ama hata zinakuua. So ndio kwa maana huyu mwanamke anasema ya kwamba yeye ni Mkamba na huko kwao Ukambani, ladies and gentlemen, wanaelewa witchcraft ni nini, so hawezi akatake it lightly vitu kama hizo. So anasema the world is cooked, na hata yeye mwenyewe pia ametucook, kwa sababu guys, kitu chenye ametufanyia na world kukua cooked zina tofauti gani? Zina tofauti gani? Mwanamke unafanya wedding na hewa na uko serious, unataka watu wakuletee gift aje na kwa harusi mwenye unaoa ama mwenye anakuoa au mention jina, na unataka tu kwa kitabu pale aje bishop acknowledge. Huyo bishop my friend inafaa ashikwe, apigwe makofi sana, apigwe makofi huyo. Priest ameweza kuangusha Wakatoliki.
Huyu mwanamke sasa analia kwa mtandao akisema vile kanisa yake imemfail. Hii kanisa, my friend, mama yake ameishi kwenda kwa hiyo kanisa akiwa mdogo. Mpaka sasa amekuwa mtu mzima, familia yake ikiendaga tu kwa hiyo kanisa. Ameshiriki pale kwa hiyo kanisa na amekuwa akipay vitu vile ambavyo zimekuwa zinastahili kufanywa kwa hiyo kanisa. Lakini kwa wakati wenye na ambao alikuwa anawahitaji the most, hata wangemwambia hawatakuja kuliko wamwambie watakuja, alafu siku yake ikifika wakose kukuja. Mimi siwezi nikalaumu hiyo kanisa, kwa sababu hiyo kanisa huenda ikawa labda walikuwa wamedanganywa kwamba huyu mwanamke anaolewa na mzungu. So wakati siku ilifika wakaambiwa na watu ya kwamba huyu mwanamke anaoa mwanamke mwenzake, na huyo mwanamke mwenzake anamuoa, lakini hataki watu wajue anamuoa. So lazima nyinyi kama kanisa muweze kuwashikanisha, lakini kisiri, msitaje jina mwenye kuolewa. Nyinyi mseme tu ya kwamba from now on you are now wife, a husband and a wife. Guys, kanisa ilijaribu kuswallow hizo maneno, ikajaribu kufikiria vile that can be possible. Na unaona kabisa kabisa Biblia inakataa mwanamke kuoa mwanamke mwenzake, kwa sababu hata mwanaume mwenzake, guys, wacha nikuambie, pastor hafai kusimama kwa madhabahu ashikanishe mapenzi ama ndoa baina ya mwanaume na mwanaume. Maanake kwa Biblia kuna verse kama hiyo inasema forbidden mwanaume kukula mwanaume mwenzake nyuma, ama mwanamke kufanya mapenzi na mwanamke mwenzake. Hiyo ni dhambi kubwa sana. Sasa hawa watu wanataka kwenda kuprovoke Mungu kupitia wachungaji. Mtu mwenye na ambaye anarepresent Mungu, yeye ndio anakuja kushikanisha vitu ambazo Mungu amekanya. Hata kama ni wewe, ni ukuulize, hata kama ni wewe guys, unaweza kukubali? Unaweza kukubali guys? Hii ushoga guys, sijui ilitoka wapi. Wanawake wamekuwa mashoga, wanavaa kama wanawake, wanaume wanavaa, unaona kabisa mwanamke anatembea kama mwanaume, yani anaona amefika. Na ili hali huyu mwanamke guys, kila mwezi ananyesha. Kila mwezi lazima anyeshe. Na anakuja kuambia watu ya kwamba yeye si mwanamke. Kwa hiyo si mwanamke aje unanyesha kila mwezi, uko na matiti. Ukivaa t-shirt my friend, unafunga matiti, unakaza matiti kabisa na bandage, unafunga kabisa, unafunga ile bandage yenye inafunganga kwa mkono ama kwa mguu mtu akiwa ameumia, unakaza matiti ndio kifua ikuwe flat. Ukirudi kwa nyumba ukifungua hiyo bandage my friend, unakuta my friend damu my friend imekufa kwa kifua. Ni uchungu sana, ni uchungu sana ladies and gentlemen. Hawa wazazi sababu tu ya tamaa wamejaribia jina. Alafu baada ya kuweza kufanyisha Wakenya ujinga, mtoto anaenda wanachinja mbuzi my friend, wanaanza kucelebrate mbuzi kwa gazebo pale, wakienjoy, wakijifanya vile ambavyo sasa ati they are the parents of the year my friend. Hiyo ni laana kubwa sana. Sidhani kama kuna mzazi anaweza kukubali kufanya kitu kama hicho chenye hao wazazi wamefanya. Kwa hivyo EMMASHIR, mahali popote ulioko, wewe kaanga tu kijua ya kwamba Wakenya wamejanjaruka, wanajua vile umewabeba ujinga. Wewe na huyo mwanamke mwenzako, huyo mwanamke wako, hamwezi mkaachana, mnapendana. Ile treatment huyo mwanamke anapatanga Kenya, mkiwa na yeye kwa vilabu wapi, kila mahali, hajawahi pata duniani. Alafu huyo mwanamke ni tajiri kwao. Huyo msichana inasemekana huko kwao my friend, inasemekana ni movie star, ana act ma movie, ako na pesa mingi, na kwao pia ni matajiri, wako mpaka na mafarasi na maranch. Ladies and gentlemen, hajawahi pewa mapenzi mzuri kama ile mapenzi yenye anapewa na wewe EMMASHIR. Kwa hivyo kuachana hadi ati kifo kiwatenganishe. Watu si wajinga bwana, watu si wajinga hivyo venye mnafikiri. Yeah, people can be fooled but not all the time my friend, I'm telling you. Labda Wakamba huko labda hao ndio wajinga, lakini my friend, watu huku nje ni wajanja. Watu huku nje ni wajanja.
Hakuna mtu mwenye anaweza spend hizo pesa zote kwa muziki, kwa vyakula, kwa manguo, alafu isemekane anajioa. Aje? Utajioa aje? Utajioa aje? Si ufanyange tu vitu zako kwa nyumba na madildol zako kwa nyumba chini ya maji. Mbona uspend hizo pesa zote? Ulikuwa unajaribu kuonyesha nini watu? Ulikuwa unajaribu kuonyesha nini watu, Emma? Alafu unakuja kwa TikTok unaanza kujililisha. Unajililishia nani? Wakati watu wanakuchamba huko kwa mtandao wakisema vile ambavyo wewe ni mjinga umejiaibisha, unakuja kusema ati watu wanakujaji. Watu wanakujaji aje? Watu wameshtuka. Watu lazima waongee. Watu hawajaiona kitu kama hiyo. You are the only woman duniani kuweza kujioa. Watu unafanya wedding. Ati dowry ulikuwa umeshapeleka on Friday. Unaoa, unajioa aje? Unajioa aje? Unatumia scripture gani kwa Biblia kujioa nayo? Mimi sina mengi guys, nimeongea mpaka nimechoka. Hii story guys, wacha nikuambie, mimi imenishtua. Imeshtua watu wengi sana. Watu saa hii guys ndio wanaiongelelea. Saa hii my friend, ukienda kila mahali guys, wameikalia chini vizuri. Huyu mwanamke guys, majirani, huyu EMMASHIR wakati alikuja kudanganya watu ya kwamba wali break up na mpenzi wake, ilikuwa ni uongo. Kumbe hao watu wakati walipeleka dawari huko nyumbani, wanavijiji wa Ukambani wakaanza kugossip hiyo familia wakiongeleleanga vibaya. So wakaamua sasa wataweka vitu chini ya maji, kwa sababu wazazi wa huyo msichana walikasirika kuona huyo msichana ameenda kunegotiate dowry na akapost kwa TikTok. So watu walikasirika, watu wali question hiyo familia baada ya hiyo video ya kupostiwa kwa TikTok na mtoto wao, na wakamwambia hakufaa kupost kwa sababu ni abomination hizo vitu zenye wazazi walifanya. So msichana akakalishwa chini akaambiwa from now on hizi vitu zao waendelee, lakini wazifanye chini ya maji. Lakini wakasahau ya kwamba kwa kupost kwa mtandao ya kwamba wanafanya harusi, lazima watu wa question, ako wapi bibi harusi, ako wapi bwana harusi? Na hapo ndio mahali ambapo watu wataclick. Alafu msichana mwenyewe alienda akakunywa pombe tena, akakuja akaropokwa, akasema ya kwamba ati wakati alikuwa anafanya dowry, ati wazazi wake walikasirika sana, familia ilijam, familia ilimwambia hizo vitu zilikuwa zinafaa kuwa chini ya maji. Kwa nini alikuwa anaenda kuzipost kwa mtandao? Sasa ona, sasa family iko na bad reputation. Sasa akaamua kuweka vitu chini ya maji. Kama uliweka vitu chini ya maji, hiyo harusi basi hata haingekuwa. Hiyo harusi haingekuwa. Maanake hiyo harusi wazazi wa msichana walikuwa wanafaa kutravel all the way from America wakuje waone vile mtoto wao anaolewa na mwanamke mwenzake. Wewe na wewe umekuja umeharibu kila kitu, alafu unaamua una laumu wenye wanaongea. Sisi tunaona tu ukiwa na bodyguard wako pale, King Master pale, King Master ana dance hivi na style moja kama ya Raila Odinga. Yes, mwanaume King Master, ladies and gentlemen, ex husband wa Cindy Babe, eh? Unaona King Master mwenyewe. Mimi wacha nikuambie Emma, kama kuna kitu inanifurahishanga kwako ni hivyo venye mnakuanga mmeshikana na King Master. Manake hiyo part inanibambanga sana. Inanibambanga sana. Yaani mko mabest design nyingine, yani napenda na I like it. Lakini hii part ya kusema ati ya kwamba ati wewe unaweza kuwa satisfied na mwanamke my friend mwenzako, hapo hiyo part nayo I disagree. I disagree totally. Huwezi fananisha mapenzi ya binadamu na mapenzi ya vidole ama mapenzi ya plastic dildos, hauwezi fananisha. Kwa hivyo hapo guys, please umeniangusha. So ladies and gentlemen, kama vile ambavyo mumeweza kusikia nimewaambia, huyu Emma mwisho kupost huyo mpenzi wake ilikuwa tarehe 15 mwezi wa 5, na huyo mpenzi wake kwa jina Desiree mwisho kupost wakiwa pamoja kwa mtandao ilikuwa tarehe 11 mwezi wa 4. Unaona? Lakini ukiangalia hao watu wawili wakati wanapost video zenye wanapost, they are happy.
Hawa watu wameamua kucheza chini. Kama Anabenta guys alipewa mimba na huyo mwanaume wake huyo msichana amelea mimba mpaka mimba imekuja ikafikisha miezi 9 guys, wakiwa wanasema walikosana, wakiwa wanatukanana kwa mtandao guys. Sasa kunyamaziana tu ndio kitu ya maana ya yenye ngumu. Kunyamaziana tu ndio kitu ngumu, itakuwa ngumu kwetu ama kwao. Hiyo watu si wajinga bana. Kama Captain Samiri, wacha nikwambie, wamekuanga tu wakitukanana lakini kwa mtandao, lakini nyuma ya tent wanalea mimba vizuri. Wewe ushaiona wapi mwanamke mwenye anapewa mimba kwa mtandao, anakuliwa kwa mtandao, anaambukizwa mimba kwa mtandao, analea mimba akiwa mnono miezi 9 guys? Mimba inakuwa kubwa, msichana ananona vizuri bila stress. Mshawaiona wapi? Na wameachana na mpenzi wake. Watu si wajinga bwana, watu si wajinga. So thank you so much guys for listening. Please leave your comment there on the comment section. Wacha nisikie maoni yako kuhusiana na hii ndoa ya binadamu na jini. Wacha nisikie maoni yako ni gani? Sababu mimi guys, wacha nikwambie hii story mimi nimeikosa kuielewa kabisa. So thank you so much guys. Please don't forget to like, don't forget to leave a comment, don't forget to subscribe. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa. Mwah.
Kambas are very jealous. They are very jealous. Wamejaa wivu, wivu na wivu. For a matter of fact, sijui kama I've never dated a Kamba. Sijaiona watu wenye wako na wivu kama Wakamba. Angalia around wenye wanaharibiana job. Hata kazini utapata ndio vichomi. Thank you so much, Branix. Ni vichomi, vichomi, vichomi. Angalia. Angalia rafiki yako Mkamba ni kusengenya. Na wanaume Wakamba wakikuoa anakuachia watoto. Saa hii nataka marafiki Wakale huko, Waluhya, au huko. Kambas, they pretend a lot. They are not friends. Staki. Mwembi Eric, thank you so much. Nimepata sombi hapa. If you are not my friend, then why do you want to be my friend so bad? Kwanza mtu anakuja kuniambia, sikuwa najua haki wewe ni wa kwetu. Mimi sio wa kwenu. Kikuyus are the best. Kikuyus are focused on business. They are the best. They are always focused on business. Mkikuyu atasaidia Mkikuyu mwenzake kule nje. Ask another person. Uliza Mkikuyu Mkale, au ni watu shikana mkono vibaya sana hivi. Kikuyus, Kikuyus haezi angalia. Kikuyus only fight business na business. They fight with money and money. The same na tribe ingine inasaidiananga Wakale. Angalia Wakale, kama kwa area ya Wakale kuna Mkale askari, utapata hiyo area kuna askari 500 anasaidianaga. Watu wengine husaidiana ni Waluhya. Truth be told, hakuna watu husaidiana kama Waluhya. Waluhya utapata Mluhya anasomesha mtoto wa kazini yake, alafu anakwambia huyu ni baba yangu mdogo. Mnakuanga na temptation. Emma Manuel, umeona unitumie one bob. Nimetingisha relationship yako mahali.